Habari, karibu tena, naitwa Asha na posti video za hapa YouTube. Leo tutaenda kupika mkate wa slice nyumbani kama ambavyo unaonekana hapo. Huu ni mkate ambao unauzwa bakery. Wanauza kama huo mkubwa ni shilingi 2500, ila leo tutaenda kupika nyumbani. Kwa kwanza kabisa hapo nilikuwa nina mahitaji yangu ambayo ni maziwa ambayo tayari nilishayaweka kwenye sufuria yangu. Ni kikombe kimoja, lakini pia niliongeza hamira kijiko kimoja cha chakula. Niliweka na hayo ni mafuta kijiko kimoja, lakini pia nikaweka na chumvi kiasi ili kubalansi ladha. Baada ya hapo nitakoroga kama hivyo, hakikisha umekoroga vizuri. Unaweza ukachukua mwiko au ukachukua mchapio kama hivyo, mimi nilitumia mchapio. Kwa hiyo utakoroga, utahakikisha sukari yako imeyeyuka vizuri, hamira imechanganyika vizuri pamoja na maziwa kama hivyo unavyoona. Halafu sasa baada ya hapo utaiweka hiyo hamira itaumuka kama hapo unavyoona. Utaweka kama dakika 5 hivi ili uweze kujua kama hamira yako ni active au sio active. Basi mimi baada ya kuwa imeshaumuka niliamua nianze kukanda unga wangu kama hivyo. Kumbuka maziwa ni kikombe kimoja, kwa hivyo hayatatosha kukanda huu unga. Nitaongeza na maji ya vuguvugu kiasi mpaka pale nitakapoona unga wangu umekuwa vizuri. Kama mnavyoona hapo, utaukanda unga ulainike vizuri. Chukua muda wako ukande tu unga vizuri, ulainike vizuri ili uweze kupata mkate mzuri. Huu unga nimetumia vikombe vinne. Nimetumia ni vikombe vinne ambao nitakuja kutoa mikate miwili mikubwa. Kama hivyo, unaona unga unanyata sana, kwa hivyo utaendelea kukanda. Utaukanda, utaukanda mpaka uhakikishe kwamba umekuwa softi. Ukishafikia hapo sasa utachukua mafuta, utaongeza kijiko kimoja. Kwa sababu kwenye hii recipe unatakiwa utumie mafuta vijiko viwili. Kwa hiyo kijiko cha kwanza tulichanganya kule kwenye unga, na hiki ni kijiko cha pili ambacho tutakandia unga wetu hapo kwa juu kama mnavyoona hapo. Kama una sehemu ya kukanda hapo chini, unaweza ukaweka unga wako hapo ukaukanda vizuri ili ukalainika vizuri. Ila mimi niliendelea tu hapo hapo kwenye bakuli, na unaona bakuli yangu mpaka sasa hivi imekuwa safi kabisa, ikimaanisha kuwa unga wangu umelainika na umekuwa mzuri. Kama hivyo, usichoke, kanda tu. Ukitaka matokeo mazuri ya mkate wako, hakikisha unakanda vizuri unga wako. Kama hivyo. Basi mimi nilichukua bakuli lingine kwa ajili ya kuumua unga wangu. Utalipakaza mafuta kama hivyo kwa ndani ili unga wako utakapoumuka usipasuke pasuke. Kwa hiyo utaweka unga wako hapo, na kwa juu pia utapaka vimafuta kidogo tu, yani kidogo tu, ili utakapoumuka unga wako basi uwe soft, usipasuke kama hivyo. Unaona hapo unga wetu umeumuka vizuri sana, yani vizuri sana. Ndio faida ya kupima hamira pale mwanzoni. Unakuwa na uhakika na kitu unachokifanya. Unaona, basi mimi nitagawa madonge mawili kama hivyo. Hilo moja ni dogo, nitapunguza unga huku nitaweka kule. Lengo tu ni kubalance ili niweze kupata mikate miwili ambayo iko na size moja. Kama hivyo utaandaa vizuri hivyo. Utailinganisha ili iwe size moja. Nitaanza na donge la kwanza. Hiyo ni tini ambayo mimi nitaitumia. Hizi ni tini za mikate zinauzwa, lakini pia wengine wanachonga. Kwa hiyo kama hauna unaweza ukaitafuta, ukanunua, ukachonga. Utaipaka mafuta tini, utapaka na mfuniko wake pia. Kama hivyo, nitatumia zote mbili, nitazipaka zote tini pamoja na mifuniko yake nitaipaka za mafuta kama hivyo. Baada ya hapo sasa utaanza kusukuma lile donge lako, utahakikisha linalingana size na hiyo tini ya mkate ambayo unaenda kuitumia hapo. Utasukuma tu kawaida kama unavyosukuma chapati, lakini utaikunja ili ulinganishe size. Unaona hapo? Utaweka kama hivyo ili uweze kupata size ya hilo kopo hapo. Unaona ninavyofanya, unatakiwa ufanye hivyo ili mkate wako uweze kuenea humo kwenye hicho chombo chako unachotumia kwenye kuoka. Baada ya hapo utafunga kama hivyo. Ukishaona imelingana utaifunga kama hapo, alafu utaiweka sasa kwenye hicho chuma ambacho unataka kuokea mkate wako kama hapo.
Namna hiyo utaifunika, utaiweka pembeni na utaiacha tena kwa muda wa dakika 20-25 hivi ili iumuke tena, ijae ijae mpaka ikaribie kujaa juu. Isijae sana, ila ikaribie kujaa. Unaona, nitafanya hivyo pia kwa mkate mwingine huu wa pili. Utasukuma kama kawaida, utautengeneza, utaushepu, utaukunja, utauweka kwenye chombo chako cha kuokea. Hii mikate inauzwa bakery jamani, 2500 kwa huku kwetu. Inauzwa 2500 mikate mikubwa. Kwa hiyo unaweza ukasave money, unaweza kuokoa pesa kwa kupika tu nyumbani, kwa sababu mikate ni ile ile. Unaupika nyumbani na una enjoy, unapunguza gharama. Mi hapo nimetumia unga vikombe viwili, lakini ninatoa hiyo mikate miwili kama hivyo inavyoonekana. Kwa hiyo kama una familia kubwa inakusave sana. Unaona, utafanya hivyo tena kwa huu mkate wa pili kama kawaida, utautengeneza vizuri, alafu utaufunika na wenyewe utapumzika hapo kwa dakika 20 mpaka 25. Baada ya hapo basi tulikuwa tumeshaoka mkate wetu na inaonekana kama hivyo. Inavutia sana, inapendeza sana. Si mnaona lakini hii ni mikate mikubwa kabisa, kama una familia inawatosha kabisa. Kama hivyo inavyoonekana jamani, tumeoka mikate yetu inaonekana namna hiyo, golden brown nzuri juu. Kama una trimming knife sasa hapo ndio utaitoa, utaikata. Ila kwanza kabisa utaipakaza mafuta hapo juu. Unaona hivyo? Utaipakaza mafuta juu ili itakapopoa isiwe mikavu, iwe milaini. Unaona? Na njia nzuri ya kukata hii mikate basi uwe na kile kisu cha meno, kile chenye meno kile, ndio utatoa slices nzuri kama hivyo. Lakini kama ni wa nyumbani tu, kata hata na kisu, hamna shida kama hivyo. Jamani, haka ka recipe ni kazuri, huu mkate ni mzuri, ni mlaini, ni mtamu sana. Kwa hiyo kama umeipenda video hii, unaweza ukajaribu pia kupika mkate huu nyumbani kwako, lakini pia unaweza uka like, subscribe pia, washa notification ili uendelee kupata video zangu nyingi ninazoendelea kuzipost hapa YouTube. Siku ya leo nilikuwa nataka niwaonyeshe namna ninavyopika huu mkate. Huu ni mkate tu wa kawaida wa nyumbani. Karibuni sana. Bye.